Lakini huzuni ya kwamba tumepata wageni, vile mwenzangu amesema, badala ya mgeni akikuja mahali mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China, wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana, na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali iteremke chini, wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa. Nashangaa ya kwamba hawa wa China wanaona watoto, kwa nini wasione wanawake wamekomaa kama sisi? Mimi niko kwanza, mimi niko fully. Mchina nitafute, nilale na yeye, kama nikulala kuna msumbua, badala ya kuharibu watoto wetu. Hiyo tumekataa kabisa, mimi nimekataa kabisa. Ninaomba serikali, tuko na MCA mpaka juu president, wameona hii,
Wakanibeba wakaniweka kwa gari mpaka police station. Enyewe wakaniambia mtoto inafaa aende apimwe hospitali. Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana yenyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement venye tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Hapo na hapo wakaambia watu wakuje, wakaambia ma Chinese wakuje. Sasa sijui venye waliambia ma Chinese, niliona tu kidogo pesa zimepewa watu hapo, wameanza kunini hapo tu kwa dakika tu, na hiyo kitu ikasimama tu hapo hivyo. Mimi nikabebwa na mtoto na wa Chinese tukapelekwa Kakamega. Tukakaa huko tena Kakamega, wakaitisha hizo documents zenye tulitoka nazo hospitali. Wa askari nao walikuwa wamekwamilia huko police station, hawakupeana. Sasa tukashindwa tutafanya aje? Hao askari sasa tutawasaidia aje? Tunataka maneno yenye ilikuwa huko na hawakupeana. Sasa tukaandika statement nyingine mpya tu huko Kakamega. Hiyo ikabaki huko. Mtoto akasema yenyewe Mchinese alimchukua, na huyo Mchinese anaitwa Susura. Na Susura mwenyewe hayuko kwa Machinese wenye wako kwa jela.
Mimi nataka haki ya mtoto peke yake, ndio mimi nataka.
Kabla tuende Kakamega, tulienda kuchukua ma Chinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika ma Chinese wanne, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya ma Chinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa. Kuna mwenye alikuwa amemwepesha.
Mimi nikiona mtu amedhulumu mtoto inakuwa uchungu kwangu. Mimi natembea mguu kwenda Malinya kutafutia mtoto vile atasoma. Lakini mchinese ametoka kwake kuja hapa kudhulumu mtoto. Sina mambo mengi. Kitu nataka ni haki. Haki itendeke.
Pia amenunuliwa simu, mtoto wa ndugu yangu. Nasikia huzuni sana. Amenunuliwa simu na ni mtoto mdogo, ameacha shule, pia anaenda kulala na hawa Chinese.
wateremke huku chini, watupe haki. Mtoto amedhulumiwa, haendi shule. Hata mtoto kutembea ameshindwa kutembea. Mtoto ameharibiwa na Wachina, sijui ni wote watano wanamlala kila usiku. Mtoto ameshindwa kutembea, haezi enda shule kwa sababu kuna victimization. Mtoto ameshindwa kutembea, haezi enda shule, haezi soma, na ni wengi wanadhulumiwa. Tunaomba serikali iweze kutusaidia.